Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.
Ndoa ngumu. Ndoa ngumu sana ndoa. Hasa kwa wanawake tuliokuwa nao sasa, Max.
Sasa kwa wanawake tuliokuwa nao
Kwa sababu sasa hivi hatuoi kwa mujibu wa vigezo ambavyo dini inafundisha. Si tunaoa sasa hivi kwa sababu tu mwanamke labda umependa shepu yake nini, lakini hakuna kigezo kizuri kama Mtume anachokisema cha mwanamke kuwa na dini. Mwanamke akiwa na dini anamuogopa Mungu wake, manake unaweza kumpa nasaha kwamba iko unachokifanya Mungu kakataza, iko unachokifanya Mungu kakataza. Na ndio maana katika kuoa kuna masharti sana ukiwa unataka mke mwema. Mtume akasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne: mali, nasabu, sawa? Nasabu yake na mali yake na uzuri wake, lakini dini yake. Mtume akasema chagueni mwanamke mwenye dini, mtafurahia maisha. Lakini hapo hapo Mtume naye akawaambia wanawake pindi wanapotaka kuolewa, akikujeni mtu mmemridhia dini yake na tabia yake, muoeni. Kwa hiyo wewe mwanamume unatakiwa uchague mwanamke mwenye dini, lakini mwanamke kipimo chake akuridhie wewe dini na tabia yako, kwa sababu kuna watu wana dini lakini tabia zao mbaya. Sijui unaelewa. Sasa watu wawili wakioana, familia itakuwa nzuri na mambo yataenda, kwa sababu watakuwa wanaambizana Mungu kakataza, Mungu kakataza, Mungu kakataza. Lakini pili, ndoa nyingi sasa hivi zinavunjwa na wanawake kwa kutaka kujiamulia kumshika mwanamume. Yaani mwanamke akiwa ndani ya nyumba anataka yeye amkamate mwanamume asiseme chochote. Na ukisikia kauli yao tu, tumeoana, shida inaanza hapo. Tumeoana, wewe umeoana na nani bwana? Mimi ndo nimekuoa bwana. Wewe unasemaje tumeoana?
haelewi kwamba mimi nimemuoa.
Tia nakwambia tumeoana. Ukishasikia Max anaanza tumeoana, shida inaanza hapo. Wewe umeoana na nani? Mimi nimekuoa, wewe umenitolea mahali mimi. Mimi ndo nimekutafuta wewe bwana, mimi kuna kazi yangu nataka ukafanye. Shilingi ngapi? Ukaniambia milioni 1, nikakupa ukanifanyie kazi yangu.
Ni kazi hiyo.
Ulinifuata kazi ile sasa, kumbe sio kazi. Si ndio maana nailipia pesa. Unalipa mahali mpaka milioni 2, milioni 3 kwa sababu ya ile kazi. Unamwambia kabisa nina kazi yangu nataka milioni 2, sawa. Jukumu lako kumvisha, kumlisha, kumfanyia huduma zote ili akupe ile kazi uliyokwenda kuifanya. Kwa hiyo wakome kusema kwamba eti tumeoana. Umeoana na nani? Mimi nimekuoa wewe, ndio maana nimekulipia mahali. Sasa mwanamke akishafika ndani ya nyumba anatakuwa awe chini ya mwanaume.
Aise, bwana anatakiwa awe chini ya mwanaume. Dakika 10 za mwisho za Traore. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa channel yetu, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Shafi. Ni miongoni mwa mashehe maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Mashehe wenye busara zao, mashehe wenye elimu yao ya dini. Salamu alaykum.
Oh, salam bwana.
Poa kabisa.
Mimi niko poa Max, karibu sana.
Sasa mambo yanaenda.
Kuna nini leo?
Leo nataka tuende kule kwa ndugu yetu.
Karibu.
Sawa. Bwana, baada ya kuzungumza kuhusiana na Ibrahim Traore kukataa msaada wa kujengewa misikiti 200 pale nchini kwao na Waarabu, watu wengi wamesema kwamba huenda labda Ibrahim Traore hana dini, kwa nini akatai misikiti? Kwa sababu misikiti ipo kwa ajili ya kuwafundisha waumini watu ambao wataishi pale Burkina Faso. Kwa upande wako nataka tulizungumziaje? Tulidarifu at least yule ambaye atakuwa akuelewa lile somo aweze kuelewa kwa namna
Kwani unafikiri yule bwana Ibrahimu pale Burkina Faso, unafikiri hakuna wajuzi wa dini au watu hawaswali?
hapo.
Sasa kwa hiyo huyo anayesema hivyo, wewe akili yake naye sio nzuri. Misikiti Burkina Faso imejaa mingi sana. Kwa hiyo bado ukituendelea kutuletea misikiti, msaada huu hautotusaidia. Sijui umeelewa bwana Max. Ukiendelea kutujengea misikiti, tutaijaza tu misikiti, lakini utakuwa hujatusaidia. Kwa hiyo kilio chake yule bwana hana shida na mahala pa kuswalia. Sio hataki kuswali wala hataki misikiti ya kuswalia, anayo, Lakini kuna kitu kinaitwa muhimu na ahamu. Swala la kuleta viwanda, swala la kujenga mahospitali, swala la kujenga mashule ndiyo kipaumbele chake. Misikiti anayo ya kutosha. Anaona yeye mwenyewe, anapiga tathmini, anaona kabisa misikiti inatosha. Mahala ambapo misikiti inatosha, unapelekaje misikiti? Peleka kitu ambacho msaada kinachohitajika kwa hapo. Sijui umenielewa?
Hata vijijini nako kumejaa.
Yeye sasa ana mpango wake sasa mwenyewe, hata kama vijana jua kabisa mimi misikiti ninayo ya kutosha na waswaliji wanatosha. Sijui umenielewa? Kama ikifika mahala, unajua bwana, kuna kitu kizuri kama kiwanda. Watu wana tatizo sana la kazi. Ukitengeneza viwanda watu watapata ajira. Wakishapata ajira watajenga misikiti wenyewe. Ndio kile nilikwambia siku ile, nifundishe kuvua, usinipe nini? Samaki. Ukinipa samaki wewe unanitesa, ukiumwa mimi nitapata wapi? Wewe hujaenda baharini. Lakini ukinifundisha mimi kuvua na mimi nachukua mshipi wangu navua, tutawasaidia wengine. Ndio anavyofanya yule bwana. Kwa sababu kwanza nchi kuiongoza. Mtume sisi alitafundisha namna kuiongoza nchi. Kwanza wapatikane elimu kutoka kwa wanazuoni.
So
Yaani wawepo wanazuoni wa dini na wa dunia, wote wawepo. Watatuambia ndege inatengenezwa vipi, plastiki inatengenezwa vipi, sufuria itatengenezwa vipi, kitu gani itatengenezwa vipi. Cha pili, viongozi wawe waadilifu. Umenielewa? Cha tatu, matajiri watoe. Cha nne, mafukara watazamwe. Matajiri wakitoa, kutoa kwao ni nini? Kutoa kwa matajiri ni kujenga vile ambavyo maskini watafanyia kazi. Sijui umenielewa? Tajiri akijenga kiwanda, wewe maskini utakwenda kufanya kazi japo ya kubeba zege, utakwenda kubeba, utapata nini? Pesa ambayo wewe utaishi na familia. Uislamu haujaishia kwenye misikiti Maxi. Msikiti ni kituo katika dini. Uislamu unahimiza sana uchumi, Uislamu unahimiza kufanya kazi, Uislamu unahimiza maendeleo, ndio Uislamu ulivyo. Sasa nifika mahala sehemu moja unajaza misikiti 30, anaswali nani? Anaswali nani misikiti 30 sehemu moja?
Islam
Yaani ukipiga mahesabu eneo hili hili tu tulokuwa nalo hili. Leo kuna misikiti ukihesabu 10, 15. Ukienda hata hiyo swafa hazijai.
watu wachache,
Watu wachache wanaokuja kuswali. Lakini misikiti tumelundikana. Leo msikiti mmoja tukishaswali pale wamegombana pale maimamu, anatoka anaenda sehemu ya pili kujenga nini? Msikiti. Anaswali nani huo msikiti? Atakwenda kuswali. Kwa hiyo bado sehemu hiyo tunahitaji tena eti kwamba mazali kagombana pale, tunatafuta pesa tujenge tena nini? Msikiti. Kwa nini tusitafute pesa tukazalisha kiwanda?
watu wapate kazi, wapate riziki.
Watu wapate kazi, wapate riziki, wafanye ibada vizuri wa kufanya. Max, nikwambie njaa mbaya sana.
Hivi ukiwa na njaa huwezi kufanya hivyo.
Utaifanya ibada lakini bwana, Mtume alisema ufakiri bwana ni nusu ya umaskini, umaskini ni nusu ya ukafiri bwana. Njaa mbaya sana, sikwambie mtu katika kitu njaa. Unajua Max, kuna mtu alikuwa na njaa kama siku tatu, akaamua kumwandikia barua Mungu. Yaani akili yake inamwambia muandikie barua Mungu.
Ana njaa ndani ya siku tatu.
Ajala akili kaka kafikiria, wewe muandikie barua Mungu bwana. Akachukua karatasi akaandika, Mungu mja wako nimekwama, na siku ya tatu sijauma chochote, nisaidie Mungu. Akachukua bahasha akaweka, akatia stamp, afu akaenda posta akaituma inaenda kwa Mungu. Akaituma barua inaenda kwa Mungu. Unajua akili za njaa zilivyo. Yaani akili ishamwambia itafika tu. Akili inamwambia itafika tu.
Na akaweka na anwani zake, namba za simu.
Kila kitu kaweka. Wale watu wa posta wanakusanya barua kwenda mikoani, wakuta barua inaenda kwa Mungu. Huyu kavurugwa au vipi? Tuisome, akamwambia soma. Wakati unaambiwa inaenda kwa Mungu unaisomaje? Kuna mmoja akachukua kaichana. Alipoisoma akakutana yule bwana shida nzito alizomuelezea Mungu mule ndani. Akamwambia wenzee, jamani, huyu mtu atakufa, hali yake mbaya. Sasa tujichangishe. Wakachanga wakapata 75,000, wakatia mule, wakaandika from Mungu.
Mungu
Yake inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Afu akaiweka kwenye kisanduku. Yule bwana katika kupita pita anafungua, kuja nikajaribu zali kufungua na kuta from Mungu.
amenijibu.
Mungu kajibu. Wanaosema Mungu ajibu nani? Hawajui kumuomba hawa.
Hawajui mbona mimi njia hii nimejipa. Hajajua ndani kuna nini. Akaenda nyumbani kwake akafungua Max akakuta 75,000 walizochanga wale jamaa. Basi yule bwana akaenda kuswali kwanza kumshukuru Mungu. Afu akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu, nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kunisaidia, wewe umeniumba mwenyewe. Ila nakuomba siku nyingine kutaka kunisaidia usipitishe njia ya posta wale wezi. Hii ilikuwa 125,000 wamelamba wale. Kwa sababu wewe Mungu unatuma kamili kamili. Anajua dini yake, hawezi kukataa eti misikiti isijengwe isipokuwa na sababu, kwa sababu kipaumbele chake sasa hivi sio misikiti, kipaumbele chake sasa hivi ni watu wapate ajira na maisha yaendelee. Atamuuliza Mungu, kwa nini ulikuwa kiongozi watu walishindwa kufanya maisha mazuri?
Huenda labda Waarabu walishangazwa na kauli ya Mheshimiwa Rais Ibrahim Traore kwamba sihitaji misikiti, nahitaji 1, 2, 3, mashule, mahospitali. Walishangazwa na kauli hiyo huenda.
Yaani watajua kabisa kwamba huyu mtu ana hatari. Yaani mara nyingi Waarabu ukiwafanyia hivyo, jamani, sisi kweli Waislamu wapo, lakini wanahitaji viwanda, mashule, hospitali nini, ili tusizalishe watu wajinga wajinga. Hivi kauli hiyo unamwambia mtu atakuonaje? Atakwambia wewe una akili sana wewe, sana una akili. Labda waseme tu bwana, sisi msaada wetu misikiti tu. Tuseme bwana, sisi tunasaidia sehemu ambayo tunataka misikiti tu. Misikiti 200 tunao uwezo wa kujenga kama mnataka. Labda wamwambie hivyo, lakini kiakili na kwamba mtu na busara zake mwenye akili akikwambia hivyo utaona kabisa huyu ana akili.
Wewe uliwahi kukutana na Waarabu ukawaomba, ukawaambia bwana uliwaambia?
Wewe waambia bwana, sisi tunahitaji mashule bwana, jengeni mashule, jengeni mahospitali. Unajua Max, nikwambie kitu, Muislamu mwanamume atibiwe na Muislamu mwanamume mwenzie, mwanaume anatibiwa na Muislamu mwanaume mwenzie, na Muislamu mwanamke atibiwe na mwanamke mwenzie. Hivi Max, wewe kwa mfano umeoa, mkeo ana ujauzito, utaridhika hospitali mkeo azalishwe na nesi mwanaume? Kwa nini uridhiki?
Unaona kuna
Kwa nini akaone maumbile ya mke wangu wakati yule ni mke wangu mimi na zile ni mali zangu mimi? Kwa nini akaone yale maumbile? Lakini mwanamke akitibiwa na mwanamke mwenzie maumbile yao yanafanana. Lakini huyu daktari wa kiume anakwenda kwa mkeo, anampapasa shekhe, uchi ambao ule unatakiwa uguse wewe vile siri, yeye anagusa, anachezea anavyotaka, ujui anamfanya nini mule ndani. Uislamu hautaki iko kitu. Uislamu unataka mwanamke atibiwe na mwanamke mwenzie, na ndio maana hata ukifa mwanamke aoshwi na mwanaume, anaoshwa na mwanamke mwenzie, na mwanamume ataoshwa na mwanamume mwenzie. Kwa nini? Kuna vitu vya kustiri. Leo Max, mwanamume mwenzio akiona maumbile yako ni kitu cha kawaida, kwa sababu wote mko kwa staili hiyo. Lakini Max, huwezi kuwa daktari, mimi nakupelekea mke wangu alafu wewe unamzalisha wewe mwanaume. Hiyo haiwezekani, sheria haikubali. Kwa hiyo Tanzania, angalia tulichokuwa nacho, hatuna hospitali hiyo ambayo mwanamke atazalishwa na mwanamke mwenzie, hatuna. Kwa hiyo mwanamke anakwenda kuzalishwa na mwanamume, jambo ambalo halitakiwi kisheria. Leo unakuta watu wazima wanaenda kufumuliwa mabucha, anaenda kufanywa operation na mwanamke. Yaani mimi naenda kweli najitanua hivi kwa mwanamke kweli anifanyie tiba kweli?
ni mtoto mdogo
Mtoto mdogo kabisa miaka 18 19 anaenda anakuchezea chezea kweli pale jamani. Kwa hiyo Uislamu unazingatia haki sana, unazingatia vitu vingi sana. Na ndio maana bwana yule aliomba hospitali, kwa sababu hospitali ni kitu cha busara cha watu. Watu wanaumwa wataenda kwenda kuswali Maxi? Mtu anaumwa ataweza kwenda kuswali? Tuna shida sisi, hatuna shida na misikiti, misikiti tunayo. Haimaanishi kwamba yule bwana watu wasimuelewe vibaya kwamba kapinga, anayo ya kutosha. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Waislamu wao wanachokiona kipaumbele sana kama kujenga nini.
nayo.
Kila msaada mtu yoyote, watu watano sita wataweka kibanda chao wataswali kabisa yani. Kwa hiyo nyinyi kama mna uwezo, mnataka mimi kunisaidia wananchi wangu, saidieni katika vitu hivi. Kakosea nini? Yuko sawa.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. F ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.